Jungle.
Karibu mpenzi mtazamaji katika channel yetu ya Jungle TV, na leo tumetembelewa na scientist Dr. Grace Msangi, na yupo hapa kwa kusudi maalum. Kuna somo ambalo anatamani likufikie mpenzi mtazamaji na ujifunze kwa ajili ya kuimarisha ustawi wa afya yako binafsi. Na leo nitakuwa na maswali kadhaa ya kumuuliza ambayo kwayo atatupatia majawabu, na hayo majawabu yatakuwa ndio msingi hasa wa kujenga afya zetu. Na mada ya leo hasa imejikita katika swala zima la ugonjwa ambao unasemekana ni ugonjwa unaoua watu wengi zaidi duniani kutokana na takwimu za Shirika la Afya Duniani kwa maana ya WHO, na unasemekana kuwa takribani watu zaidi ya milioni 17 kila mwaka unaokwenda, na ni ugonjwa unaosababishwa na hasa vyakula. Ni ugonjwa wa moyo pamoja na mishipa ya damu inayohusiana na moyo pamoja na sehemu zingine mbalimbali za mwili. Lakini pia inasemekana ugonjwa huu unachangiwa sana na matumizi ya mafuta, hasa yale mafuta yanayotoka kwa wanyama, ama kitaalamu wanasema mafuta yenye cholesterol. Na kiukweli mpenzi mtazamaji, ni kwamba ndani ya nchi yetu watu wengi sana tunapenda matumizi ya nyama. Lakini je, ni salama zaidi kutumia nyama pamoja na mafuta yaliyomo ndani yake? Na mara fulani nakumbuka kwa wale wasomaji wa Biblia na wanaoamini kitabu hiki, katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 3 mstari wa 17, Mungu aliagiza kwamba wale watu wanapotumia nyama wasitumie pamoja na yale mafuta. Yumkini kulikuwa na sababu fulani ambayo daktari wetu hapa ataenda kutueleza kwa kina na kwa undani zaidi sababu hiyo hasa ilikuwa ni nini. Lakini pia kuna wanyama ambao wameonekana ni hatari zaidi kuchangia huu ugonjwa na mafuta yake kuwa mabaya zaidi hasa yanapoingia ndani ya mwili wa mwanadamu. Mnyama mmojawapo akiwa ni mnyama anaitwa nguruwe, na nyama yake inafahamika sana kwa lugha ya kitimoto. Sasa leo tutamhoji daktari hapa atupe maelezo, labda anaelewa nini hasa juu ya uhusiano uliopo kati ya ugonjwa unaozidi kuua watu wengi kwa kasi duniani na watu wengi wanaendelea kushambuliwa na ugonjwa huu. Je, kuna uwezekano wote wa kukwepa ama kuepuka ugonjwa huu? Karibu.
Asante. Ya, kwa kadri ya maisha tunayoendelea, ulaji mbovu na utumiaji wa mafuta yatokanayo na wanyama kwa wingi kuliko mafuta yatokanayo na mimea, tunazidi kuwa na magonjwa ya moyo pamoja na mishipa kuziba. Na hivyo katika utabibu kunakuwa na kazi kubwa mno katika kutibu, maana magonjwa haya yanapungua. Kwa kifupi, tutaenda kuangalia kwa nini tutumie mafuta yatokanayo na mimea na wala sio mafuta yatokanayo na wanyama. Mafuta yatokanayo na mimea ni mafuta ambayo kiuhalisia na kiwango kidogo sana cha lehemu. Na lehemu katika mwili wetu kuna inayotengenezwa kwenye mwili na inayotoka nje inahitajika kiwango kidogo mno. Na yote ni kwa sababu kazi ya lehemu katika mwili wetu ni kwa ajili ya kutusaidia katika kupata vitamin D na kazi zingine katika miili. Lakini inapozidi kwa kiwango kile ambacho hakihitajiki ndipo inapoleta madhara. Kwa hiyo tunahitajika kutumia mafuta yenye kiwango kidogo cha lehemu. Mfano, mafuta ya nazi, mafuta ya alizeti. Na mafuta haya kumbuka, kwa sababu tumekuwa na viwanda vimekuwa, kwa hiyo utakasaji wa mafuta haya umeongezeka. Mafuta haya yanapopitishwa tena katika viwanda kwa ajili ya kutakaswa au kusafishwa, niseme hivyo, vinaendelea kupungua ubora wake kutoka katika mafuta yenye kiwango kidogo cha lehemu kwenda kwenye mafuta yenye kiwango kikubwa cha lehemu na au mafuta yanayoweza kuganda. Kwa sababu gani? Mafuta haya yanapitishwa katika viwanda na kuongezewa vitu kadhaa. Mfano, mafuta ambayo yanaongezewa hydrogen na kufanywa yawe mafuta ya kuganda, ndio haya tunatumia kama Blue Band, margarine. Ni mafuta ambayo yamezoeleka na yanaonekana testi nzuri, lakini kiuhalisia yamebadilishwa katika asili yake. Hapo tumeona kwa ufupi kwa nini ni vizuri sana kutumia mafuta ya mimea.
Daktari, umetueleza tofauti ya mafuta ya mimea na mafuta ya wanyama, na umesema kuna tofauti ya lehemu ndani ya haya mafuta ya aina mbili tofauti, na umeshauri zaidi tutumie mafuta ya mimea kuliko mafuta ya wanyama, hasa huyu mnyama jamii ya nguruwe ambaye ameonekana kuwa na mafuta mabaya zaidi. Hivi labda jaribu kutueleza tuelewe kwa undani zaidi, mimi pamoja na watazamaji. Haya mafuta yanapoingia kwenye mwili ni nini hasa kinatokea mpaka yakachangia huu ugonjwa wa moyo pamoja na mishipa ya damu, ugonjwa ambao ni hatari zaidi na unazidi kuua watu wengi zaidi duniani ukilinganisha na magonjwa mengine. Na umesema kuna uwezekano wa kuepuka ugonjwa huu. Hem, tuambie tuelewe kwanza nini hasa huwa kinatokea ndani ya mwili pale tu tunapochukua haya mafuta na kuyaingiza kwenye miili yetu.
Mafuta haya yanaposafiri kutoka katika kinywa kwenda kwenye utumbo, tunafika katika utumbo mdogo ambapo hapo kuna process inaitwa emulsification. Mafuta haya yanavunjwa vunjwa. Yanapovunjwa vunjwa ili iweze
Kuingia kwenye mfumo wa damu.
Kuingia katika mfumo wa damu. Kwa hiyo kazi ya emulsification ni kuvunja vunja mafuta. Na baada ya hapo inaenda katika sehemu zingine za mwili. Sasa hapo ndo tunapokuja kuangalia madhara yatokanayo na mafuta haya yenye kiwango kikubwa cha lehemu. Lehemu inasababisha mafuta haya kutokuwa kimiminika, kuwa mgando. Na mafuta haya wakati miili yetu ina joto kubwa 37 degrees centigrade, lakini unakuta mafuta haya yanapoingia katika mwili yetu bado hayayeyuki, yanakuwa katika mgando. Na hivyo damu inaposafirisha na kuingia katika mishipa ya mwili, hasa inapokutana katika ile mishipa midogo midogo ya moyo na sehemu zingine za mwili, hapo ndipo shida inapokuja. Mafuta yale yanasongamana, kumbuka sio kimiminika. Kwa hiyo yanapoendelea kusongamana yanasababisha mwili kutoendelea kusambaza chakula ambacho kimefyonzwa na kupelekwa katika sehemu zingine za mwili. Kwa chakula pamoja na hewa ya oxygen haipiti kwa sababu yale mafuta yanaziba vile vimirija. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti kwa nini tunasema mafuta salama ni mafuta ya mimea na wala sio mafuta ya wanyama. Na hata tunapoenda madukani, kumbuka unapoenda kununua mafuta kadhaa ya madumu kumbuka kuangalia ni mafuta yatokanayo na nini. Sio kwa sababu yameandikwa jina fulani ukapendezwa na yale mafuta, hapana. Au sio kwa sababu yana bei ndogo kiasi fulani ukapendezwa na yale mafuta. Chunguza vizuri yanatokana na mimea au yanatokana na wanyama, itakusaidia.
Okay, kwa kumbe unaweza ukachukua mafuta yenye gharama ndogo ukidhani unaokoa fedha, baadaye yakakutengenezea magonjwa ambayo yatakuhitaji utumie fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kutibu hayo magonjwa.